Amenivua vazi la aibu na moyo wangu akatibu, sina budi ila nimusifu.
Amenivua vazi la aibu na moyo wangu wakati, sina budi ila nimusifu.
Amefanya Mungu. Nina jambo, nina jambo, ninatamani niseme. Jamani, nina jambo, ninatamani niseme.
Umenifunika na neema yako, tena umenifadhili mimi, umeondoa vizuizi kwa mkono wako Baba, umenibariki.
Umenihurumia mimi, umenikumbuka mimi, umeondoa vizuizi kwa mkono wako Baba, umenibariki. Amefanya Mungu. Amenipendelea, Yesu amenipendelea.
Amenipendelea. Yesu amenipendelea. Nimependeza mimi, nametameta kwake. Nimependeza mimi, kwake nametameta, meta, meta, meta. Pendeza nametameta mimi, kwake nimependeza, nametameta,
Amefanya Mungu. Nobody else but you.
Wewe Yesu. Oh, oh. Nimependeza mimi, nametameta kwake. Nimependeza mimi, kwake nametameta, meta. Nimependeza mimi, nametameta kwake. Nimependeza mimi, kwake nametameta, meta, meta, meta.
Tũigue twĩtĩĩte mũno nĩ ũndũ wa Ngai ũcio witũ mwega ũtwendete ũguo wothe. Koguo o mũndũ harĩa arĩ nĩ aigue nĩ mũnyite ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gĩa ithe wa Tabĩ na nyina wa Tabĩ, na nĩ gĩikaro kĩega nĩ tondũ gĩikaro gĩgũcerwo nĩ andũ, nĩ gĩikaro kĩega. Ũmũthĩ tũrĩ na ageni matũcereire, Na ageni acio tũrĩ onao gũkũ marĩ o area, no me kamũkutano makoragwo nako kanini, na tũkametĩkĩria tu na gĩtĩo. Na nĩ tondũ thĩinĩ witũ ithuĩ nĩ tũkĩmenyerete atĩ nĩ kũrĩ ithaa rĩa thaa 3 rĩa kũnyua cai, na nĩ kũrĩ ithaa rĩa thaa 7 rĩa kũrĩa. Nĩ tondũ nĩ tũkĩnyuire gacai, ona tũkĩmendete oro ũguo, nĩ tũrona no tũkĩhũtire, na tũkĩhũtire na magĩtwĩtĩire irio cia kũrĩa na nĩ itayaricĩtwo, no wega tũkĩrĩanĩre onakorwo harĩa megũtũkorerera. Na koguo tũkwenda kũgĩa na mweke wa kũhoya, tũcokerie Ngai witũ ngatho nĩ ũndũ wao, coke rĩu tũgĩe na mweke wa kũrĩanĩra, tũthiĩ na mbere na kũrĩanĩra harĩa ageni megũtũkorerera, tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũrĩanĩra. Nĩ tũmendete mũno na nĩ tũrakenera ũhoro ũcio wao mwega mũno wa gũtũrehera thigũkũ nĩgetha tũkĩrĩanĩre. Koguo na gĩtĩo kĩnene nĩ ngwĩta mũndũ ũmwe nĩgetha atũhoithie, acokerie Ngai witũ ngatho nĩ ũndũ wa nginya ageni acio, na acokerie Ngai witũ ngatho nĩ gũtũhe mweke, na rĩu tũgĩcoke tũkĩcabwo haha tũgĩkorwo tũkĩrĩanĩra. Koguo mũndũ wothe nĩ akĩigue free, aigue harĩa hamwagĩrĩire, wĩtĩtwo na gĩtĩo kĩa mwanya nĩ tondũ wĩ mũtĩĩku thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Na koguo nyina wa Kamau nĩ ũgwĩtĩkĩra gũka nĩgetha ũtũhoere, nĩ tondũ ũkĩrĩ ũmwe wa mũciĩ ũyũ, nĩgetha ũgĩtũhoere, cokerie Ngai witũ ngatho nĩgetha tũkĩhote gũkĩrĩanĩra na tũkĩigue twĩ free, twĩ harĩa hatwagĩrĩire. Thĩ Jesũ ndatwendete mũno makĩria, ona tũrĩ ahũtu Ngai arĩ oho na no atwendete. Tũkĩigue twĩ harĩa hatwagĩrĩire, hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire na mweke ũrĩa Ngai atũthurĩire. Nyina wa Kamau, ũka nĩgetha ũtũhoithie nĩgetha twambĩrĩrie kũrĩa.
Ũka Muoyo Mũtheru, ũiyũrie mĩoyo ya etĩkia aku, na ũmagwatie ũrugarĩ wa rwendo rwaku. Rekia muoyo waku na indo ciothe nĩ ikagĩra, na nĩ ũkagarũra thĩ yothe. Nĩ tũhoe. Ngai amu nĩũiyũragia mĩoyo ya etĩkia aku na ũũgĩ wa Muoyo Mũtheru, ũtũhotithie tuonio nĩ muoyo ũcio maũndũ marĩa mega, na tũgĩkenio nĩ moguni make hingo ciothe, nĩ ũndũ wa Kristo mwene Mwathani witũ. Nĩ gũtuĩke guo. Nĩ tuoka mbere yaku Ngai hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, tuoka tũgũcokerie ngatho, twambararie rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi. Gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩ tũrĩ na gĩtũmi gĩa gũkwambararia ona kuoya gĩkombe kĩa ũhonokio hwaĩ-inĩ mwega, tũthathaiye rĩtwa rĩaku nĩ tondũ ũrĩa ũtwĩkĩte maũndũ mega na ndũtwĩkĩte wega Ithe witũ nĩ kwagĩrĩra. Koguo twĩ gĩikaro gĩkĩ kĩa ndungata ciaku, nyina na ithe wa Tabĩ na bamĩrĩ yao, Ngai nĩ tũrakwĩra marĩa mothe tũngĩkorwo tũkũhĩtĩirie namo Ngai, ũngĩtuĩka wa gũturekera Ngai Ithe witũ wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthingu Ngai, tũtioete mũthenya ũyũ oro ũguo Ngai, ĩndĩ nĩ tuoete wĩ ũndũ wa gũtũma tũkwambararie na tũkũnenehie, kuona nĩ kũrĩ aingĩ managweta maũndũ na managa gũkinyanĩra Ngai. Thengiũ Ngai nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ wa Nyambura Ngai na arata ake Ngai, ũguo Mwathani matanyire no watũkinyĩria mũthenya ũrarĩ ũyũ ona ndwarĩ wa hĩndĩ ĩyo mweri 6 Ngai, nĩ tondũ we nĩ wamenyaga ithuĩ no gũtanya twatanyaga, na tondũ ũmũthĩ nĩ tũkinyĩirie Ngai, ngumo na ũgoci irogũcokerera. Rĩu Ithe witũ ona arĩa matakinyĩte Ngai, ĩtĩkĩra tu kũmahe tha cia njĩra Mwathani, na mũndũ wothe ũtanyĩte nĩ arĩũka gĩikaro gĩkĩ Ngai Ithe witũ ũngĩtuĩka wa kũmũrehe na kũmũgitĩra njĩra-inĩ Ngai Ithe witũ na hinya waku na wega waku Ngai. Rĩu mbere itũ nĩ hakĩrĩ na kĩndũ tũngĩrĩanĩra ona kĩrĩa tũngĩnyuanĩra Ngai, nĩ tũrakĩrehe moko-inĩ maku Ngai, na nĩgetha ũtuĩke wa gũkĩrathima na gũgĩtheria Ngai. Nĩ indo cithondeketwo na moko ma andũ Ngai, koguo ciaya gũkorwo na indo rĩngĩ ingĩthũkia mĩĩrĩ ya andũ Mwathani, no we Ithe witũ wacirora Ngai Ithe witũ nĩ ũgũcirathima na nĩ ũgũcitheria Ngai, o we Mwathani ũrarĩ kũu Kana ya Galili. Igũrũ rĩa ũguo Ngai warĩkia gũtũhe cia mwĩrĩ Baba, nĩ tũrabatara cia Roho Mũtheru Ngai, iria cia gũtũria ngoro citũ Mwathani, na nĩgetha tũgĩe na hinya wa gũtũra tũkũgocaga na tũkũinagĩra, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi. Rĩu ihinda rĩrĩa rĩothe tũgũikara gĩikaro gĩkĩ Ngai, nĩ tũrahoya gũkorwo ho gwaku Mwathani, nĩ tondũ tũtarĩ nawe Ngai gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mwega ũngĩhota gũthiĩ na mbere. Koguo agĩrithia ngoro citũ na mĩĩrĩ itũ Mwathani, na nĩgetha Ngai Ithe witũ ũkorwo ho Mwathani, ũtuĩke kĩambĩrĩria gĩtagatĩ na kĩrĩkĩro, nĩ tondũ nĩwe Alpha na Omega. Na tũrakũhoya macio mothe wega-inĩ na ũtugi-inĩ waku na wa Mũrũguo Jesu Kristo, tũkiugaga Mwathani ũtũigue na rĩtwa rĩa Ithe nĩ tũmũkũmia Yesu Kristo.
Ooh, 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 ooh.
Umenipiga bonge la surprise, ukanifanya mimi wa thamani, nakupenda kutoka moyoni. You turn my morning into dancing.
In you I found myself. Peke yangu haiwezekani, usingekuwa upande wangu Bwana, maadui wangenimeza hai.
In you I found myself. Peke yangu haiwezekani, usingekuwa upande
Fanya mimi wa thamani na kupenda kutoka moyoni. You've turned my morning into dancing.
Umenipiga bonge la surprise, ukanifanya mimi wa thamani, nakupenda kutoka moyoni. You turn my morning into dancing.
Umenipiga bonge la surprise, kanifanya mimi wa thamani na kupenda kutoka moyoni. You've turned my morning into dancing.
Umenipiga bonge la surprise, ukanifanya mimi wa thamani, nakupenda kutoka moyoni. You turn my morning into dancing. Umenipiga bonge la surprise,
Umenipiga bonge la surprise,
umenipiga bonge la surprise. You turn my morning into dancing. Umenipiga bonge la surprise, ukanifanya mimi wa thamani, nakupenda kutoka moyoni. You turn my morning into dancing. Umenipiga bonge la surprise, ukanifanya mimi wa thamani, nakupenda kutoka moyoni.
Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri. Kwa amani nayo dhiki, yanifanya niwe jasiri. Oh, yaniburudisha nikirukaruka, Hosana amen. Yaniburudisha nikirukaruka nikiimba Hosana amen. Nina siri naye, naye Yesu, yanifanya niwe jasiri. Oh, kwa amani, kwa amani, yanifanya niwe jasiri. Iyo yaniburudisha, Nikirukaruka, Hosana, iyo yaniburudisha.
Yes. Then kwa hivyo nataka tusimame sisi wote kwa wimbo moja ama wimbo kidogo, hata ikiwa ni nusu. Juu Mwenyezi Mungu ametubariki, amenibariki, amekubariki, amekuchagua ukue siku ya leo. Kwa hivyo DJ utatupatia wimbo moja. Uko tayari DJ? Mundu hetwo hinya nĩ Jesu, twĩtĩkĩre kũrũgama na magũrũ maitũ. Yule ambaye amebarikiwa na miguu na Yesu Kristo, tuweze kusimama sisi wote. Ikiwa hujabarikiwa usisimame, lakini ukiwa umebarikiwa tusimame sisi wote. Hata ikiwa ni wimbo wa Kikuyu, yule ambaye hasikii Kikuyu ataimba tu na midomo tu hivi hivi hivi. Lakini najua siku hizi Kikuyu ni kama lugha ya taifa. Hata mwaka ingine yule president atachaguliwa mpya, tunataka haya. Nakuja mchezo kidogo, juu Mwenyezi Mungu ametubariki. Haya, wewe.
Gladys ni wa hapa, labda kuna mwingine wa Nyeri, labda kuna mwingine wa Kisii, labda kuna mwingine wa cousin, wale ma cousin, najua hata labda kuna cousin, kunaye? Mwevo? Oh, ni cousins. Mwevo? Amuyase? Ah, ni nesa biũ. Twende na kĩu. Na wote Mwenyezi Mungu amewaleta pamoja. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatuonyesha picha nyingi sana. Ati hata ukikuta nani ama nani, wacha akue brother and sister. Wacheni tukae hivyo. Hata wenzetu wa hapa, wacheni tukae kama brothers and sisters. Na kama tukae brothers and sisters, unajua utaniogopa nikuogope. Kwa hivyo hata kwa matendo utaniogopa nifanye matendo mabaya na mimi niogope kufanya matendo mabaya kwa wewe. Tutakaa brothers and sisters. Unajua naye Mwenyezi Mungu akikuja hapo, mambo nabadilika, mambo nabadilika, unaanza kuona mambo mapya. Kwa hivyo wacheni tukae brothers and sisters. Kindu kia mbere nĩ gwĩtigĩra Ngai, twĩtigĩre Ngai. Na koguo nĩ ngwenda gwĩta mũtungatĩri witũ haha nĩgetha atwarĩrio kamũgambo kamwe onakorwo no ihoya, nĩ tondũ maguta ma Ngai matitagĩrĩrio mũndũ o ũguo, maitagĩrĩrio mũndũ hena gĩtũmi na hena ndũmĩrĩri, na ndũmĩrĩri ĩrĩa hetwo Roho Mtakatifu ataongea. Kwa hivyo ningetaka kualika Pastor Muhia, karibu sana, utuombee, tutie ile neno uko naye, ile Mwenyezi Mungu atakusaidia, ama ile Roho Mtakatifu ataongea. Tumpigie makofi tena. Karibu sana Pastor Muhia, unene na sisi.
Mũrĩega. God is good and all the time. And that is his. Wow. Yeye anakuwa hivyo kila wakati. Yeye anakuwa mwema. In fact, hata maandiko inasema goocai Ngai tondu ni mwe. We praise God for he is good. Kwa maana yeye ni mwema. So naitwa Pastor Muhia. Mungu ni mwema, ameniokoa, amenilinda, amenihifadhi, ameniweka huru. Sasa nikienda kuongea neno la Mungu, ninaongea kama mtu aliye huru. Nimefunguliwa kuongea hili neno. Kwa hivyo nimepewa idhini kuongea neno lake kutoka huko mbinguni. Na kwa sababu ni maandiko matakatifu, Mungu anasema wale ambao ni watakatifu pia ni lazima walishwe na utakatifu wake. Na kwa sababu hili jambo nimekuja hapa kwa sababu ya utakatifu, na kwa nguvu za Mungu, Mungu atatulisha vile anataka tukue. Na kwa maana tumekula hizo zingine zote za kujenga huu mwili wa kuisha, lakini ile ambao tutakula sasa ni ile itajenga ule mwili mwingine wa ndani. Kwa hivyo nitatumia dakika kama 10 hivi, na hizo dakika najua zitakuwa kwa faida kwako. Ile tu utafanya ni kusikiliza, tusikie vile Roho Mtakatifu atakavyosema. Mwathani agocwo. So ningetaka kuongea tu kidogo kabla niweze kuomba, ili niweze wakati ameniambia nitasema kitu ama nitaomba, niliomba Mungu nikamwambia Mungu nipatie kitu, sababu ni lazima Mungu naye umuulize, sababu hii maandiko inasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 2 na mstari wa 13 inasema yale mambo tunayoyaongea hatuyaongei kwa sababu ya vile tumefundishwa na watu, lakini ni vile tumefundishwa na Roho Mtakatifu. Sasa tunatafakari mambo ya kiroho kwa sababu Roho ako ndani yetu. Kwa hivyo sasa ni Roho Mtakatifu na sisi. Kwa hivyo mimi nikienda kuongea hapa, hata mimi hii mambo itaniongelesha, kwa sababu Mungu anagawa kulingana na vile watu wako. Mwathani arogocwo. So nitasoma tu Biblia katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Tabe ngwĩciria no ũhe time, na nĩ wega kũhe Ngai time. It is good to give God time, tondũ matũ mau nĩ ma Ngai. Nĩ wega kũhe Ngai kĩ time, tondũ ti niĩ, nĩ Ngai ũrahe. So nitaongea kuhusu nitasoma katika kitabu cha First Corinthians 3 verse 10, na ile tu nitagusia sana ni verse 13.
Because of God's special favor to me, I have laid the foundation like an expert builder. Now others are building on it, but whoever is building on this foundation must be very careful. Kurura kiugo careful. For no one can lay any other foundation than the one we already have, and he is Jesus Christ. Now, anyone who builds on that foundation may use gold, silver, jewels, wood, hay, or straw. 13. But there is going to come a time of testing at the judgment day to see what kind of work each builder has done. Anyone's work will be put through the fire to see whether or not it keeps its value. Kururia kiugo value. So hapa ni Paulo alikuwa anaandikia hii kanisa la Wakorintho, lakini leo masaa hii tunaongeleshwa na Mungu sisi tukiwa kama ile kanisa la Wakorintho. Na I want to speak about the foundation. Nilikuwa natafuta hilo neno foundation. Yaani foundation ni kama msingi, ule msingi ambao mtu anajenga. Mtu anaweza, Paulo anasema ya kwamba kama yeye alikuwa mjenzi hodari, he was a special builder, ni fundi alikuwa amesomea na ni fundi alikuwa mzuri. Kwa hivyo he is not like the other builders, lakini yeye akasema yeye alikuwa mtu amefundishwa kubuild vizuri, akaweza kuweka msingi, akaweka msingi, he laid the foundation. Yeye alipo lay foundation akasema kila mtu anaweza kujenga katika hiyo msingi. Kama vile tunajua foundation kuchimba, kama sasa hii ni nyumba ya mawe, kuchimba msingi, ama wakati alikuwa anataka kujenga mwenye hii nyumba, ni lazima angechimba mchanga ndio aweze kuweka hiyo nyumba yake, na ili hiyo nyumba yake isiweze kuanguka, ni lazima angeweka msingi mzuri, analeta koroga, nyumba ikienda juu isiweze kuharibika. Nataka kuongea kuhusu hiyo foundation, na foundation ni kitu cha maana. Wakati mtu analea, ni lazima aweke foundation nzuri. Tuseme kama mzazi, wakati kama sasa babake Nyambura ama babake Tabi ama babake Njuguna na wao wengine, wakati alipokuwa anaweka msingi kwa watoto wake, ni lazima akiangalia vizuri ili aweke msingi mzuri, ndiposa hii ama hawa watoto wasiweze kufika mahali waweze kuanguka. And I thank God because God has helped him to build a very good foundation to his children. Kwa hivyo msingi huu ndio sasa ninataka kuongea juu yake. Hii foundation, mtu anaweza kuweka foundation vile tu anaweza taka, lakini ukiweka foundation mzuri kwa nyumba yako, uweke chini. Hata kuna wakati nilisoma mahali wa mzee Kasungula alikuwa ana nyumba. Sasa akasema atauza nyumba zote za juu, lakini nyumba ya chini hii itakuwa ni nyumba yake. Kwa hivyo wale wataenda juu wakawa ni wao, akauza mpaka ghorofa ya 9, lakini yeye ghorofa ya kwanza akawa foundation ilikuwa ni yake. Sasa wakati mmoja wakawaambia, nyinyi mshikilie yenu, nataka kubomoa nyumba yangu, angalia kukienda namna gani. Kwa hivyo wakati mtu anaweka foundation ni lazima ajue ile foundation ya kwanza iko namna gani. Ni vizuri kuchunga foundation ili usiweze kuuza foundation yako kwa mtu ambaye atakuja kuharibu. Foundation ni mtu anachunga. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo wakati tunapolea watoto wetu na wakati tunapokuwa, ni lazima tuangalie kama sisi wazazi, ili tuwawekee watoto wetu foundation iliyo mzuri, kwa sababu hiyo foundation inaweza kubomoka kama hatutaiweka vizuri.
Wakati mzazi anachunga foundation kizuri, baadaye wewe utakula kizuri, na ukipanda kitu kibaya utakula kitu kibaya baadaye. Kwa hivyo wakati tuna lay foundation mzuri kwa wazazi kwa watoto wetu, foundation hiyo wataenda na wao watalay foundation nzuri kwa watoto wao. Wakilay foundation nzuri kwa watoto wao, nao watoto wa watoto wao pia watalay foundation nzuri, tondu njũgũma njega yumaga kĩ? O ikũrĩra. Kwa hiyo mahali ambapo foundation ikuwa mzuri, hata nyumba ya tisa itakuwa nzuri. Mwathani arogocwo. So ninafurahi sana nikilinganisha na siku kama ya leo, kwa sababu kile tumekula mahali nikaambiwa nishike hiyo kitu. Nikamwambia huyo, nikamwambia mimi baba yangu aliniambia kwetu hatugusagi hiyo kitu. Kaniambia kwani baba yako ni nani? Kamwambia si unamjua tu. Na kupitia kwa hiyo jambo, yeye maana aligusa, alienda akakufa. Lakini mimi ninaishi. Ninaishi kwa sababu gani? Nilisikia yule ambaye alikuwa ananiambia, nikasikia kutunza foundation. So ni vizuri sisi watoto ambao nyinyi tumewazaa mtunze foundation ili isije ikaharibiwa. Kwĩ andũ mathũkagia cioneki, kwĩ andũ mathũkagia foundation, kwĩ andũ mathũkagia mũthingi. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo ninataka kusema nini? Msingi unaweza haribiwa na kutojua. Msingi unaweza haribiwa na marafiki. Rafiki yako anaweza kuwa ni wa kuharibu. Msingi unaweza haribiwa na watu wa kukuja. Mwathani arogocwo. Watu wanaweza toka mbali, na kama tuna masaa ninaweza kuongea pia watu walikuwa wametoka mbali wakakuja wakaharibu msingi wa Abrahamu. So kuna watu wanakuja. So ni vizuri kulinda foundation. Sema foundation. Mũthingi nĩ wega kũrora wega, tondũ mũthingi no ũthũkio nĩ anybody aumĩte na nja. Koguo rĩrĩa twarĩ foundation, kĩririkana hau kiuga atĩrĩrĩ, mũndũ no arĩ foundation igũrũ rĩgiĩ foundation ĩyo. Koguo no ũrĩ foundation he mũciari waku, na ũngĩmĩthondeka wega, Nyambura foundation ĩno tondũ nĩ ũmĩthondekete wega, ndigwĩciria he mũndũ ũngĩũka ainainie, tondũ rĩu nĩ nũmu. Mwathani arogocwo. Na nyũmba ĩno no tũmĩake ya ngoroba ĩthiĩ ũguo ĩthiĩ ũguo. Britain agatũhe mbũri, Mũigai wa Britain, ũguo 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 nginya tũtũre tũrĩte. Na rĩu foundation no ĩtũme tũtũre ona wadada aya mokaga me acũcũ na ithuĩ matũkorage tũrĩ maguka, na tondũ foundation ĩyo mwarĩirwo nĩ njega. Koguo mũthingi ũrĩa mũndũ arĩirwo nĩ wega kũrora, na mũthingi ũcio ndũkanatũme usiweze, do not let anybody to come, tondũ gwatuĩka at the last moment nyũmba nĩ ikagerio na mwaki, na mũthingi ũcio ũngĩgerio ũhĩe, tondũ amwe nĩ megwaka igũrũ rĩa mũthingi ũcio na nyeki. Amen. Wengine watajenga na silvers, angĩ nĩ megwaka na mbeca, angĩ nĩ megwaka na gold, no ndagĩka ya mũico mũthingi ũkagerio, utajaribiwa na moto, na moto huo ukichoma, pesa zitachomeka, nyeki itachomeka. Mwathani arogocwo. Lakini mawe haitaweza kuchomeka, sababu maandiko inasema ati dhahabu ile nzuri inajaribiwa na moto, na dhahabu ikiweza kuchomwa sana nĩkĩĩkaga wapale dhahabu ya yacinwo mũno nĩkĩĩkaga nĩ kũhenia ĩhenagia. Kwa hivyo tukitunza foundation, wakati wa mwisho, wakati majaribio itakuwa mengi, haleluya, wakati majaribio itakuwa mengi, rĩrĩa tũragerio mũno, ona mũini wa rwĩmbo twagerio mũno nĩtũ, rĩrĩa tũragerio mũno nĩguo tũcainaga mũno. Ameni. Tokorwo mũndũ akũrumĩte mũno na hĩndĩ ĩyo nĩguo ũcainire mũno, to mũndũ agũcambirie mũno nĩguo ũgĩre na anointing, yani tondũ mũthingi waku nĩ mũthingi mwega. Korwo mũndũ akwarĩtie mũno na hĩndĩ ĩyo no kũina ũraina. Koguo mũthingi rĩrĩa wagerio, mũthingi waku ũgĩkorwo nĩ mwega, ihiga rĩacinwo mũno nĩ gũcaina rĩcainaga. Mwathani arogocwo. Koguo nguga Ngai amũrathime na mwĩke. Ndaria ũhoro wa kĩ? Foundation, si ndio? So tutunze foundation, na kwa sababu tumeona ishara ya kwamba foundation ya Baba Tabi ni foundation Nzuri sana. Mwathani arogocwo. Huyo Baba Tabi, hongera ndakũrutĩra ngũbia tondũ through that foundation tuona Njũgũ na tukona Wanjikũ, tukona Maina, tukona Gitau, tukona Tabi, kuna E-class acio angĩ rĩu ũguo. So wacheni tuombe. Kwa jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunasema ni asante. Asante Bwana mwema kwa sababu ya nguvu na mapenzi yako juu ya maisha yetu. Paulo wakati alipokuwa anaandikia wa Korintho alisema yeye kama mjenzi mzuri ameweka jiwe la msingi, na mtu yeyote anaweza weka hiyo jiwe msingi ama weke juu ya huo msingi, na akiweka kwa njia yoyote, siku moja utakuja kujaribu hiyo kazi, na ukijaribu hiyo kazi ukiona imekomaa, Mungu utampatia kile ambacho atakuwa akitaka. Foundation ile imewekwa mahali hapa na Baba Tabi wakiwa na Mama Tabi ni foundation ambayo ni ya faida, kwa maana wamelea watoto wao, naye Mungu umeingilia, na kwa sababu wamepitia katika mambo mengi sana wakisoma, na sasa wamesoma mpaka wamefika mahali wamefika, hata hawakuona vile walikuwa. Wakati mwingine kuna masumbuko, kwa sababu yale masumbuko ilikuwa ndio inaleta sasa furaha kama hii. Ninakushukuru sana, asante kwa sababu wewe huachi mtu, hata kama wewe umemwahidi wakati mmoja ni lazima umpatie. Umewabariki na umewapatia idhini, wametuita hapa sasa ndio tusherekee, twasema ni asante. Nami ninawabariki, nasema pahali popote watakuwa wakienda, wawe watu wakubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Wacha hata wale wengine ambao ni watoto wao na wale watoto wa wale watoto wao waende kwenda kubarikiwa. Ndio msingi huu, hata ukifika orofa ya ngapi uweze kwenda ukijishikilia kwa jina la Yesu Kristo. Ni asante kwa sababu ni mema. Nasi ambao tumesikia hiyo neno, wache liendelee na kutujenga ili tuweke msingi mwema katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru kwa sababu ya neno lako. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Tuseme amen.
Kwa hivyo mimi nasema Mungu ambariki Nyambura, Mungu akubariki na abariki kazi yenu, abariki manyumba yenu, abariki watoto wenu, abariki wale wamemwajiri, abariki kile mnapata kwa kazi yote iwe ya kutambaa. Alafu sasa niko na watoto hawa wengine tunayo hapa, wengi wametoka mbali ndio wakuje hapa, sababu hata wao wanafanya kazi mbalimbali. Watataja pahali wanafanya kazi na mtasikia. Hata wao ni kujaribu, wamejaribu. Hata nyinyi nasema vile tunashikana na nyinyi watoto, Mungu ambariki. Ukiwa na kajambo hapa wanakujaga wote, hata awe mbali namna gani, anajaribu juu chini mpaka akuje hapa aone tumekaa pamoja. Naye mimi sikuwagi pekee, nakuaga na mtu, sababu ukiwa na mtoto kuna watu wengine wangapi? Wawili. Hata wewe asanti, sababu kuja hapa hujatoroka, tumelea na wewe mpaka tukapata hii matunda. Kwa hivyo mimi nifikishe hapo na niseme mkienda kwenu, kama sitaongea tena, Mungu ambariki. Niseme mbariki, mbarikiwe. Asante.
Habari zenu? Wageni wa Nyambura, karibuni tena na tena. Wageni hawa wengine wa kwetu naita wakuje tukule mchele. Namwambia asante. Mimi niko na furaha kwa sababu ya Mungu kutufikisha siku hii. Kutaja na kufikishwa ni Mungu. Sasa mimi sina mambo mingi, nasema asante, asante. Sasa sababu huyo mtu wangu anasema karibu yote. Mimi naongeaga Jumapili. Kwa hivyo mimi ni kesho. Lakini huyu kwake ni leo Jumamosi. Asante sana.
Tarudi hapa kesho tusikie akiongea.
Habari zenu? God is good and all the time. Na mimi naitwa Tabitha. I'm the firstborn daughter here. Na Gladys is my sister. Though yeye anatakaga kunikimbiza sana.
Sana.
Imagine.
Kila siku.
Mimi
Na hii mahenya itaisha lini?
Nilizaliwa nikanyonya miezi 4. Inafikaga mahali nasema, we pita. Juu hata primary school kuja na nikamwambia, we uko na mbio sana.
Pita.
Utaendelea. So alimaliza mbele yangu.
Mtu wa speed.
Yeah, mtu wa speed na mimi you can let go. So siyuko peke yangu, niko na babe.
Habari ya jioni, mko salama? Kwa majina ni Bernard Kiarie na Tabitha ndiyo mke wangu. Kuishi na kufanya kazi ni pale Kiambu, na asanteni sana.
Habari zenu? Nyie mnanijua. Sidhani nafaa kujiintroduce. Anyway, mimi naitwa Nyambura Muigai Gladys. The second born in the family. And my friends and my visitors, na pia our relatives, our aunties, na wageni wote wenye wamefika hapa. Asanteni sana, niliitana na mkafika. So nitawaambia tu Mungu awabariki. Nimefurahia sana, like words can't explain it. I can't also express myself, but deep down my heart I'm so happy. Be blessed. Hata mimi huwa sitembei peke yangu. Niko na mtu atajiintroduce.
Yes, habari zenu. Sijui kama nakuanga na sauti ama sikuangi. Kwa majina naitwa Muriuki Gladys, ni huko upande ya Kirinyaga. Unastahili kwanza mnishukuru na mkuje kila mtu, si mkono tupu. Najua mko hapa sababu yangu. Mi ndio niliimba hii upande, nikaleta ile upande, na shukurani zote zilikuja, sijasikia nimetajwa. Hata mhubiri ile wakati alisema kuna foundation, I have laid a good foundation, that boy is here back. Na ninafurahia kuwa mko pamoja na sisi. I hope kila mtu hajashiba. Nani hajashiba? John, umeshiba? Mwambie mwekee chakula na umpe maji. Karibuni sana. Chakula ilikuwa imebaki ya wageni. Sisi tulikuwa tumekuja tukiwa tumeshiba. Ilikuwa upande ya kwenu, mkuje msikie mkiwa karibu nyumbani na mfeel so welcome. You are so welcome. Hatukuangi peke yetu, tunakuanga na watu wengine wanakuanga na hapa nyuma, sijui wamepotelea na huku, lakini wako. Asanteni sana.
Is good all the time.
All the time. God is good.
I'm Alice Muigai. I'm the third born and I'm happy to see you visit this place. Tumemkaribisha tena na tena na tena na tena, si ati ni leo tu ndio mlikuwa mnakuja, si mmejua nyumbani. Ukipita hapo unaweza itwa na rafiki yako na hapo tu upite useme nilikuwa kwa kina Gladys, hata kama hayuko uko karibu. Pia mimi si uko peke yangu, niko pia na watoto lakini wako na huku na kuna mwingine.
Hamjambo, naitwa Samuel Mbugua Njoroge. Amesahau tu kusema baba yao ako hapo. Mungu awabariki na mkaribu tena.
God is good and all the time. Mi naitwa Muigai Oscar.
Na nimesikia you are talking about the rich Katari. I'm one of them. Na kuna mwenye ni control. So I need to welcome you here. Now, I think I can just say to my sister here, she have been a pace setter, eh? But nikisema mingi ataanza kuliga hapa, so but she have laid a good foundation. And to my people, no njugire nĩ wega mũno nĩ hau tũkinyĩte na niĩ ndigũkĩte ndĩ wika, nĩ ũrona he mũndũ ũrahuhĩra kĩndũ, so I can introduce my lady here.
Praise God. Praise God again.
Amen.
Mi naitwa Iglas ama Mama Peter na Jerry. Jerry ako hapa. Salimia watu. Sema sasa.
Sasa.
Kodo Jerry.
Mungu ni mwema na kila wakati.
Kila wakati. Mungu ni mwema.
Kwa majina naitwa Evelyn Muigai. Mimi ndo fifth born ama Mama Lynn. Lynn ni kaka kadogo. Mko karibu na tumefurahia sana kukuwa na marafiki wengine wa hii familia. Thank you.
Kwa majina naitwa George Gitau, mimi ndo last born. Mimi nakuanga huko Makueni, na niseme asanteni kwa kukuja na kwa ushirikiano wenu, najua tutazidi kujuana. Asante.
Majina naitwa Muigai Harrison na ni mimi last born. Hata yeye amesema ni yeye last born, so
Kutoka hapa tutaamua last born.
Tutaamua last born ni nani. Lakini sikukuja peke yangu, niko na ataintroduce.
Bwana Yesu asifiwe. Mwega. Kwa majina naitwa Fidea Njura Celeste, lakini hiyo ya Celeste iliondolewa muda sio mrefu, so hiyo Celeste sasa ni Maina. Fidea Njura Maina, na nashukuru sana mmekuja, feel welcome. Na pia mimi nashukuru kwa hii familia, they are very nice people. Nilikuja nikasikia kama yani hakuna difference ya huko kwetu Embu na hapa. So nikiwa hapa nasikia nikiwa sawa sana. So pia nyinyi I hope mko sawa. Mbarikiwe sana na niko na kajuni hapa. Sijui kama katasema hi.
Haya, haya. Tuko na tujunia mingi sana hapa.
And I welcome you here.
Wow, pigie makofi.
My name is called David Kiali.
Kiari.
Haya, thank you. Asante, asanteni sana kwa makaribisho yetu, mbarikiwe sana. Mom na dad, thank you very much. Kuna kitu ya kuambia Gladys?
Mimi Gladys nakwambia Mungu akubariki sana sana, akutendee mema kwa siku yako yote imebakisha. Asante sana.
Gladys, sisi kama wazazi wako tumefurahia sana kwa vile umetutetea, kwa vile umetutembelea, kwa vile umetuletea wageni. Ni kweli vile Charity amesema, kile umetupatia ungepewa na uende raha zako, ununue maguo, ununue chochote ungetaka, lakini uliamua kuja kwa wazazi kuwapea, kurudisha shukrani na wakupee baraka. Mimi kama baba yako nasema Mungu akubariki, abariki bwana yako, abariki watoto wako, abariki nyumba yako yote, abariki hawa marafiki yako, na abariki kazi yako, abariki wale wamekuajiri, abariki watoto wako wasome na wakuwe wazima. Na niseme Naombea kuombea Mungu siku moja ya masiku ufike kama sisi watoto wako, siku moja wakutembelee, wakupee kitu, usikie ile raha tumesikia. Asante kwa Mungu kwa vile amekulinda, kwa vile alikupa elimu na kwa vile amekupea kazi ya kufanya na kwa vile amekupea hawa marafiki. Mungu akawe nawe, Mungu akae na nyinyi, na Mungu awabariki sana. Tumefurahia sana, tumenyenyekeza sana. Mungu awabariki.
Wapigie makofi.
Asante.